Kwa hiyo hapo tuna misumari 20 na nguvu.
Na nguvu.
Haya, sawa, ndio.
Mimi bana, kusema ukweli, kwa sababu haya mambo yameenda tofauti.
Kwa wadhifa wako wewe.
Na kwa jinsi ambavyo wengi zangu wameshaahidi, Mimi naona pale kuna mirunda.
Ndio.
Ile mirunda mimi nitakachokifanya nitakuja kuwa naiweka kwenye mashimo.
Ndio nguvu alisema hiyo nguvu ni Tayari.
nguvu tayari huyo. Mbona unachukua nani yangu?
Kama tutakuwa tuna nguvu nyingi, mimi sidhani kama hilo nani.
Ina maana hakutakuwa na vifaa sasa.
Injili itaenda.
Nguvu tutakuwa tunazitumia wapi?
Basi sio mbaya. Mimi nitaleta rangi. Rangi lita 2.
Sasa tunapaka nini jamani?
Sawa.
Sawa.
Sibisha.
Lita 2 na yenyewe sio.
Kwa hiyo hapo ndugu zangu tuna misumari 10, 20, tuna nguvu moja, tuna kopo 2 za rangi.
20,
Rangi lita 2.
Lita 2.
Mimi naomba nijazie hapo hapo bila kupoteza muda, bila kupepesa macho.
Ndio. Ndio.
Mimi nitakuwa mtu wa vigeregere.
Sawa.
Hebu
Mimi kwa kumalizia nitabeba hivyo vitu nitavipeleka kanisani. Nitapitia misumari.
Huo umekuja kwangu huko. Nguvu hiyo.
Wewe utachangia nini?
Wewe unachangia, ngoja kwanza.
Vigeregere si watakuja
Mimi naomba nirudie. Mimi nitachangia vigelegele.
Jamani, alafu mama, hebu naomba tusikilizane hapo ndugu zangu. Hata kweli kama Tunatakiwa
Wewe si ulisema ile si ulisema pale ile umejenga kwa milioni 12. Huyu atatoa vigelegele.
Lakini ndugu zangu ngoja
Hapo weka kwenye kumbukumbu tuna nini?
Tuna misumari 20, tuna nguvu moja, tuna vigeregere lita 2 za rangi, bado moja.
Wewe unatoa nini?
Wewe unatoa nini?
Mimi nitatoa shukrani.
Shukrani. Basi tuna nini?
Tuna shukrani, tuna nguvu moja, misumari 20 na vigelegele. Tumshangilie Bwana Yesu kwa makofi. Bado amebaki mtumishi yeye amalizie.
Wewe utatoa nini?
Sasa ndugu zangu, ni tuende hapo kabla ya kuahidi. Kwanza kama mnavyojua kanisa hili ni jipya. Continue. Tuchangamke ndugu zangu. At least mkamate wadada huko. Unajua na huyu kama huyu anachangia vigeregere. Mwanaume unajua kupiga vigeregere ni kama tu una support.
Sawa, tumekubali. Wewe utachangia nini?
mlete Mabinti pale, sawa. Alafu sauti kila wote hapa kwaya, sauti namba 4 wote jamani, hivi ni kweli?
Yaani inakuwa kama kwaya ya Jaiva.
Sasa hapa tu nani kwaya Mtakatifu Jaiva. Kwa hiyo tuchanganyisheni mabinti, sawa? Mimi nitakachotoa pale, sawa? Pale lazima kuwe kuna vishimo shimo pale kwa ajili ya ile mirunda. Nitachimba asubuhi.
Nguvu.
Nguvu hiyo.
Hapo kwenye vya kuongezea huwezi ukasema eti ni shukrani, nguvu, misumari 20 na vishimo shimo hamna.
Wewe unatoa nini?
Mimi nitatoa neno.
Neno
Anaonekana kama Wewe mbona sisi tunatoa vitu vya msingi, wewe unatoa macho tu.
Neno tayari liko kwenye Biblia. Neno liko kwenye Biblia limeshaandikwa. Unatoa nini mchungaji? Tuanze ibada.
Anatoa tu macho.
Tabasamu kwa ajili yenu nyinyi nyote mbarikiwe.
Tabasamu nini hapo?
Tabasamu nini? Unatoa nini?
Aseme wewe, sikiliza nikwambie mtumishi. Hawa waweke wazi.
Ndugu zangu, ni ngoja wewe ongea.
Kama kuna wewe zungumza tu, waambie watu wewe utachangia nini?
Wewe Hatuchangamani na Wayunani.
Wewe kaa huko.
Mimi nishasema lakini wewe ndio
Haya, sawa, Nitatoa shilingi 2000 kwa ajili ya yule anaofanya nguvu kazi kwa ajili ya maji.
utatoa nini? Hataki kulipwa. Lakini huyu alikuwa hataki kulipwa.
Maji, jua kali jamani.
Mimi sitaki kulipwa. Hayo yote mchungaji nitayafanya mimi. Naomba niachie mimi.
Mimi nitatoa chakula cha shilingi 1500 kwa nguvu kazi.
Ndo kasema hiko hataki kulipwa.
Yaani mimi
Kazi anakuwa anakuja ameshakula.
Tunatoa vitu vya msingi. Wewe unatoa meno rafiki yangu.
Ndugu zanguni.
Unatoa neno,
Basi mimi nitalinda, nitakuwa naicholea na ubiri na linda.
Kwa hiyo wewe sasa hivi utakuwa una pati mbili kwenye kanisa. Utakuwa ni mchungaji mchana,
usiku nalinda pale.
Umemaliza, si ndio?
Kwa hiyo kuanzia Jumatatu tutaanza ujenzi pale.
Na Jumatatu
basi mimi ningependa ili tutengeneze kitu ambacho tutakuja kukifanya. Mimi nilitamani muwe mnachangia hata 500 500 tukikutana kama hivi.
Huo mchezo sasa.
Tulishachangia mwanzo.
Tulishachangia mwanzo.
Tumemaliza.
Kwa hiyo
Come on.
No. Never.
Sawa
Never.
Sawa mzee.